Mzamiru, mambo vipi?
Poa poa.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Bwana, tuna siku chache kabla ya kwenda kucheza mchezo wa pili hatua ya makundi kombe la shirikisho ugenini Algeria dhidi ya CS Constantine. Hebu tuambie maandalizi kwa niaba ya wachezaji wote.
Mechi kwanza ni ngumu, japo tunajitahidi kufanya maandalizi vizuri, tunajiandaa kulingana na mechi tunaenda kucheza. Mechi sio nyepesi kama watu wanavyofikiria. Mechi ni ngumu, ukiangalia mpinzani kaenda kushinda away, afu ni timu kubwa. Kwa na sisi pia ni timu kubwa, lakini nadhani maandalizi ndio taamua mechi. Kwa kama tukiandaa vizuri, kama tunavyojiandaa, tukiendelea hivi muendelezo, tutapata matokeo inshallah.
Mzamiru, wewe umecheza hizi mechi ngumu, mechi za makundi za namna hii. Huu mchezo ambao tunaenda kucheza ugenini, unafikiri unaweza ukawa ni mchezo wa namna gani?
Kwangu mimi naweza kusema hii mechi tunaenda kucheza ni mechi ambayo, yani naweza nikasema kwamba ni mechi ambayo inaenda kuamua kwetu sisi, bado haijaamua kwamba ni hatua gani, lakini wao pia inaenda kuamua kwa sababu washashinda mechi moja, kwenda kumaliza mechi yetu sisi nyumbani, afu na mechi nyingine kwetu. Kwa hiyo ni mechi ambayo lazima wao wapate matokeo, na sisi lazima tupate matokeo. Na sisi nadhani kupata pointi 3 tunahitaji kupata 3, lakini tukipata pointi 1 kwetu sisi ni bora kwa sababu bado kuna mechi nyingine ya taifa. Kwa hiyo nadhani tunafanya maandalizi ambayo tutapata matokeo yaliyokuwa bora.
Kwa kundi ambavyo unaliona tuna nafasi ya kufuzu kwenda kwenye hatua inayofuata?
Nafasi tunayo na nafasi tunayo, lakini haitoki mdomoni. Kwa hiyo nafasi inatoka na jitihada. Kwa hiyo sisi tunataka tuendelee kupushi, kufanya maandalizi vizuri, tukifuata maelekezo ya walimu. Na naweza kusema kwa msimu tuna benchi nzuri sana. Kwa hiyo tukifuata maelekezo kwa benchi ambalo tunalo tutafanikiwa.
Asante sana.
Nashukuru.